Wananchi katika wilaya za Mbogwe na Bukombe mkoani Geita wameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza miradi ya maendeleo inayogusa maisha ya wananchi na kuchochea upatikanaji wa maendeleo kwa kasi. Hayo yamebainishwa jana Oktoba 8 katika mwendelezo wa ziara ya kukagua na kuzindua miradi ya maendeleo wilayani Mbogwe na Bukombe inayofanywa na Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde mkoani Geita kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa wilaya Mbogwe Dr. Zakayo Sungura alisema kuwa kuanzia mwaka 2019 mpaka mwaka 2020 mpaka kufikia mwaka 2024 mpaka mwaka 2025 zaidi ya bilioni 2.7 zimepelekwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali katika kata ya Mbogwe. Dr. Sungura ameishukuru serikali kwa kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya pamoja na kupokea vifaa tiba vitakavyosaidia wananchi wa Mbogwe na maeneo ya karibu, ambapo awali wananchi wa Mbogwe walisafiri umbali mrefu kupata huduma hizo. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, mkuu wa wilaya ya Bukombe Mhandisi Pascal Muragili alisema kuwa kwa kipindi cha miaka 3 wilaya ya Bukombe imepokea fedha za miradi ya maendeleo takriban shilingi bilioni 45 ambazo zimewekwa kwenye sekta ya afya, barabara, nishati ya umeme na sekta ya elimu. Kwa upande wake, Waziri Mavunde akizungumza na wananchi wa wilaya ya Bukombe na Mbogwe alisema mkoa wa Geita ni kati ya mikoa iliyopokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo kwa sekta za afya, elimu, miundombinu, nishati ya umeme na uwezeshwaji wananchi kiuchumi, ambayo kwa kiasi imechochea kukamilika kwa miradi ya maendeleo kwa kasi kubwa. Akielezea kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo, Waziri Mavunde alisema kwamba Mheshimiwa Rais Samia amefanya kazi kubwa sana mkoani hapo, hususan katika ujenzi wa shule mpya, hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati, barabara mpya za lami, miradi ya maji na usambazaji wa nishati ya umeme vijijini. Waziri Mavunde pia alipongeza mkoa wa Geita kwa kuwa kinara katika kuchangia kwenye sekta ya madini, ambapo kwa mwaka 2024-2025 imepanga kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 246. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.